Muungano wa Tanzania. Bwana, hamjafika hata 200, lakini ili shangwe mnalolipiga hapa linaonyesha kwamba mnajua shughuli mnayoenda kuifanya. Hongereni sana. Ndugu yangu Engineer Hersi Saidi, rais wa klabu ya Yanga, wanachama wote mlioko hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, niwasalimu tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Engineer ni msemaji mzuri sana, na kwa sehemu kubwa kitu tulichokuja kukifanya hapa ameshamalizana nacho. Lakini mimi ni mwanasiasa, siwezi kuondoka hapa nisiseme, nitaumwa. Kwa na dukuduku langu lazima niliseme, nilitoe. Na kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Unajua uamuzi wa kusafiri kwenda mpaka South Africa kwa ajili ya klabu yenu ni mgumu kuliko uamuzi wa kuamua kubaki na kuangalia kwenye television hapa. Kwa hivyo nyinyi ni wafia Yanga kabisa, na kwa hilo nawapongeza sana. Nilikuwa naamini katika nyakati ambazo timu yenu inafanya vizuri basi ni huu. Tuko na jadili na engineer wiki iliyopita, sijui kama unakumbuka, kuhusiana na timu iliyoingia finali ya Confederation Cup na timu mlionayo mwaka huu. Na mimi hoja yangu ni kwamba ile iliyoingia finali ya Confederation Cup tuna uhakika kwa sababu matokeo yalikuwa mazuri mpaka mwisho wa msimu, lakini nahisi timu ya mwaka huu, timu ya msimu huu ni nzuri zaidi. Nasema haya kuwatia moyo kwa sababu mpate kuona kwamba hakuna wakati mzuri na wakati rahisi kuishangilia Yanga Afrika kama huu, ndugu zangu. Na hiki mnachokifanya ni kitu ambacho kuna wazee wengi waliomo waliohakikisha jengo hili linajengwa waliyafanya haya kwa ajili ya klabu yenu. Kwa hiyo na nyinyi mna mchango, jihadi ziko za aina tofauti, na nyinyi mna mchango huu mnaotoa, na nyinyi ni mchango mkubwa sana. Uzuri mmoja, kiwango cha timu mmekiona kwenye mechi ya kwanza ya awali hapa, nusu ya kwanza, na naamini kikawatia moyo hata kutaka kusafiri kwenda kuwapa moyo wachezaji wenu. Na ukweli ni kwamba tunakwenda kucheza na timu sio ile timu ambayo ina mashabiki wakajaza uwanja kabisa. Yaani sisi tukifika 200 300 hivi tunaweza tukaona yowe kuliko ambalo wanao wao. Au sio? Mnajua ninachosema eh? So mambo mengine ni ya kidiplomasia, nisiyaseme sana yasije yakaleta matatizo hapa, lakini ukweli ni kwamba namba mlionayo na nguvu ya kushangilia ambayo mnayo inaweza kabisa ikaleta tofauti, ikawa the difference kati ya Yanga na Mamelodi kwenye mechi hii ya marudiano. Kwa hiyo niwatie moyo, na mimi nimekuja kuleta salamu za serikali kuhakikishia kwamba serikali yenu hii inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuunga mkono sekta binafsi kwenye upande huu wa michezo kuhakikisha inafanya vizuri. Na hili tunalolifanya ni kuonyesha kwamba dhamira hiyo inatekelezwa kwa vitendo. Hii ndo kazi tuliyopewa na Mheshimiwa Rais, na waziri wangu Daktari Damas Ndumbaro amenipa kazi ya kuja kuwaeleza huku na waangalia kwenye macho yenu na kuwahakikishia kwamba yote mnayofanya serikali inayaona na inayaunga mkono kwa hali na mali. Tulikuwa na watu 48 ambao serikali imewalipia takriban milioni 40.8 kwa ajili ya safari hii. Tungeweza kusema bwana, tungeweza kusema kama ambavyo rais wa klabu ya Yanga hapa amesema ni kwamba kuna watu 30 walishatoa hizi fedha, lakini serikali itakuwa imeweka mchango gani kwenye safari hii ya washabiki hawa wanaokwenda kuiunga mkono Yanga na lakini wanakwenda kuiunga mkono Tanzania. Kwa hivyo tukaona kwamba tulifanya jukumu hili sisi ili nyinyi muwe na kazi moja tu ya kusafiri na kwenda kuishangilia klabu yenu. Sawa jamani? Kitu kingine ambacho nilitaka kukisema na hiki nilikuwa nakitafutia nafasi Mheshimiwa Rais, ni kwamba kuna Tuna shida mahali kwenye ushangiliaji wetu wa mpira, na sijui tutafanyaje, lakini ni jambo ambalo tunatakiwa tujifunze kila baada ya muda, pengine tutaweza kuimprove nalo. Tunashangilia matokeo tu. Yaani ukienda uwanjani kama Yanga imeanza kucheza alafu ikafungwa goli, uwanja mzima unakuwa umetulia. Yaani tunataka either iwe draw ndo watu wana, iwe bado bila bila watu wanashambuliana, timu yetu ikishambulia ndo tunashangilia, ama tuwe tunaongoza sisi. Sasa ile nafikiri kwa namna moja ama nyingine, kama wachezaji wana masikio ya kusikiliza mashabiki, inaweza kuwa inavunja moyo. Nitumie fursa hii kuwaomba na tuendelee kuelimishana. Sio jambo la siku moja tunaloliweza, kwa sababu ni la utamaduni wetu, ni la kitabia, kwamba tukienda uwanjani tufanye shughuli ya kuiunga mkono timu tunayokwenda kuishangilia mwanzo mwisho, regardless na matokeo. Najua kufungwa wakati mwingine, kutanguliwa kunaweza kukawa kunavunja moyo kwa namna moja ama nyingine, lakini niwaombe tujifunze namna ambavyo tunaweza hata tukitanguliwa tuwe tunaweza kuwatia moyo wachezaji wetu, kwa sababu wanasikia kwamba kuna watu bado wanawaunga mkono pale nje kuliko kutulia. Sawa jamani? Hili najua ni jambo sio la mara moja, lakini tuendelee kuelimishana taratibu taratibu, pengine vile vikundi vyetu kwa ajili ya shughuli hii ya uhamasishaji vio vinafanya shughuli hii na kuhakikisha kwamba timu zetu zinapata moyo kama ambavyo tumetarajia wakati tunavyokwenda viwanjani. Sawa jamani? Yanga oye! Uko unasema nini ile nyingine?
Chakule sasa unasema huko unanyosha vigoli.
Ah, sitaki. Mimi nitaishia hapa hapa kwenye Yanga oye, Yanga oye. Sawa. Sasa kwa hiyo jamani, niwatakie safari njema, iwe yenye heri nyingi, iwe yenye usalama, na twende tukiwa na maelewano, lakini pia tukifika kule tufanye shughuli ya kwenda kuiunga mkono timu yetu na turudi tukiwa tumeshinda, ili safari yetu ya kurudi na yenyewe iwe fupi vile vile. Na sisi kama serikali jicho letu liko kwenu na tunawategemea kuiunga mkono timu yetu ikifika kule South Africa, mkichanganyika na Watanzania wengine ambao watakuwa kule tayari kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Tanzania. Yanga oye! Nawashukuru sana, kila laheri na safari njema jamani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.